Harusi ya Kana ya Galilaya. Yesu alipoingia kwenye sherehe, alifahamu matatizo yote yatakayotokea kwenye sherehe. Alipobisha akaingia ndani ya moyo wako, aliziona ajali mbele yako, aliona kukataliwa mbele yako, aliona kuumizwa mbele yako, aliona kupondwa mbele yako, ila alikaa asubiri yatokee akusaidie. Narudia, amekaa kama hayupo, anasubiri. Yeye ni mtu wa vita. Aliona ndoa yako itasumbua, ila amekaa. Aliona utatindikiwa furaha, ila amekaa. Aliona utasemwa vibaya, ila amekaa. Anakusubiri wewe uende umwambie, nimepungukiwa amani, nimepungukiwa upendo, nimepungukiwa furaha. Biblia inaniambia furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Nimechoka, siwezi kwenda mbele tena. Niliowakuta kanisani hawajanitia moyo, wameniacha mwenyewe, sioni raha, sijisikii amani. Nilivyookoka nikiingia kanisani nilikuta furaha isiyokuwa ya kawaida, pambio tu ilinitoa machozi. Leo hivyo vitu vimeondoka, sina furaha na wokovu, sina raha na wachungaji, na nimefanya maamuzi fulani si salama. Yesu yuko ndani yako, na kila eneo Yesu anapokaa analeta raha na amani. Kwa nini umeinama na Yesu yupo? Kwa nini umekata tamaa na unaye Mungu? Mariamu akamwambia, akawaambia wanafunzi, atakachowaambia kafanyeni. Wakachota maji wanaume usiku mzima, na hii ni siku ya tatu ya harusi ya Kana ya Galilaya. Divai imeisha, aibu kwa bwana harusi, aibu kwa familia. Na kwa kuwa Mariamu inaonekana alikuwa na kamuunganiko fulani, akasema aibu haijatupata, nimembeba Yesu kuja naye harusini. Umembeba Yesu, uko naye ibadani. Usiondoke na hiyo aibu katika jina la Yesu. Bwana ingie ndani ya moyo, aondoe hiyo aibu. Usikate tamaa tena, usivunjike moyo tena, usilie tena. Simama, we ni shujaa, kaanze upya na Bwana. Yuko hapa mwenye mamlaka.